Kwa majina naitwa Junior Lumuli Mwakisopile, ni waziri wa michezo na burudani. Cha kwanza ningependa kuwashukuru waandishi wa habari kwa kuja. Kama chuo tumeandaa jambo kubwa kesho. Kuna jambo tokea siku ya Alhamisi. Kwa hiyo kwanza tungependa kuwapa hongera kwa likizo fupi mliotoka, na hivyo baada ya likizo kuna jambo kidogo tumeandalia mradi for refreshment. Kwa hiyo nisingependa kulitaja hilo jambo, ningependa kumkaribisha Mheshimiwa Rais, ataelezea jambo aje saa ngapi na venue, vitu kama hivi.
Kwa majina naitwa Sosteno Kweka, ni rais wa chuo cha TIA Main Campus Dar es Salaam. Nipende kuchukua fursa hii kukukaribisha ndugu mwanafunzi mwenzangu wa chuo cha TIA na hata viunga vingine vya vyuo. Karibuni sana siku ya kesho tarehe 4. Tuna jambo kubwa sana, tuna jambo zito sana la kuvunja mbavu, la kufurahi. Tuna kitu kinaitwa Yun Comedy. Yun Comedy itafanyika siku ya kesho ndani ya viunga vya TIA AB 101. Karibuni sana tufurahi, karibuni sana tuenjoy. Mama Samia ameongeza boom, ametufurahisha kama wanafunzi wake wa vyuo vikuu. Na sisi pia katika hii hatua Mama Samia kuongeza boom, na sisi tutafurahi Mama Samia kwa kuongeza boom, boom la Mama Samia. Kwa maana hiyo kumuunga mkono Mama Samia, mama wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sisi kama chuo tumeonelea tuunge mkono kwa boom la Mama Samia kwa kutamba nale boom la Mama Samia. Kwa karibuni sana tutambe na boom la Mama Samia kama vijana, tumuunge mkono mama, mama mitano tena. Nashukuru ndugu mtangazaji kwa swali lako zuri. Miaka ya nyuma wale festival waliokuja chuoni kama walikuwa wafahamu, tulikuwa tunalipa boom 500,000 na 10,000. Leo mama katuongezea tunalipa 600,000 boom. Kwa hiyo naamini kwa wao tena ni fursa kwao kubwa, kwa miaka mitatu watalipwa, watakuwa wanachukua boom kwa 600,000. Kwa hiyo lazima tutambe nao. Kwa wale mwaka wa tatu kaongeza, kwa wale mwaka wa pili kaongeza, na watu wa diploma pia wana boom la Mama Samia. Ndio maana tunatamba nalo na ndio maana tunafurahi nao.
Kwanza nishukuru kwa kupata nafasi kutoka kwa rais wangu, lakini pili niwashukuru waandishi wa habari kwa kutamani kusikia na sisi tunasema nini. Mheshimiwa Rais, naomba nimalizie pale ambapo ulianza, lakini si vibaya kama kwa ridhaa yako utaniruhusu nianzie eneo la kwa nini tunaenda na edition ya Boom la Mama Samia.
Karibu.
Tunaenda na edition ya Boom la Mama Samia kwa sababu tunafahamu miaka ya nyuma wanafunzi walikuwa wanapata hela ya kujikimu kwa siku shilingi 8,500. Lakini sasa hivi tunavyoongelea watu wanapata shilingi 10,000. Kwa hiyo ni takriban asilimia 18 imeongezeka. Tuna kila sababu za kumshukuru Mama Samia. Tuna kila sababu za kutamba naye. Lakini pia tukiangalia kwa takwimu za kibajeti, bajeti ya upande wa mikopo imetoka kutoka bilioni 570 mpaka bilioni 786. Kwa ukubwa huu, kwa nini tusimshukuru Mama Samia? Kwa nini tusifurahi kwa pamoja? Kwa hiyo ndugu zangu, ni maeneo mengi kama ambavyo mmetaka kufahamu nje ya boom ni maeneo gani. Tumeona ujenzi wa miundombinu ambayo inahusiana na eneo la elimu. Zimejengwa shule nyingi za serikali, primary, sekondari, lakini bado kumekuwa na huduma mbalimbali zinaendelea. Kwa mfano sasa hivi tuna, ili upate mwanachuo maana lazima wameandaliwa katika elimu za chini. Tunaona uwepo wa elimu bure unavyoendelea. Kwa hiyo zote hizo ni sababu za sisi kama wasomi wa vyuo vya juu kusupport serikali yetu na kumsupport mama anachofanya. Kwa hiyo nami naungana na rais wangu pamoja na wanachuo wenzetu kutamba na boom la Mama Samia. Asanteni.
Kama kiongozi alivyoongea hapa kuhusu event ya kesho, event ya kesho kutakuwa kwanza kama Wizara ya Michezo tunajua kabisa inabidi tuinue vipaji. Kwa hiyo kutakuwa na performance kutoka humu ndani ya chuo. Kwa hiyo kutakuwa na wasanii ndani ya chuo wakisindikizwa na wasanii nje ya chuo. Na wasanii makobendi inataka kuwepo kesho ni wengi, listi ni kubwa. Je, ningehitaja tu kwa ufupi, atakuwepo Mr. Black kama wote tunavyomjua, atakuwepo Ngosha, atakuwepo Nikiza JR, atakuwepo wasanii ni wengi sana, listi ni kubwa sana. Kwa hiyo mkaribie kwa wingi na kiingilio ni bure, mje mfurahi, mpunguze stress. Asanteni sana.